Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikimkera sana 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 Tanasha Donna Oketch basi ni vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akikerwa sana na Diamond Platnumz kutokana na vitu vile ambavyo amekuwa akivifanya. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na sifa sana na ni mmoja kati ya watu ambao wanajifanya wao ni watu wastaarabu, lakini pia anajifanya ni mtu mwenye hekima, kitu ambacho kimekuwa kikimuuzi sana Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Diamond Platnumz kama angekuwa kweli ni mtu wa hekima na ni mtu ambaye wa kueleweka na ni mtu ambaye yupo cool enough, basi asingeweza kumtelekeza mtoto wake Naseeb Junior. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kinaonekana kabisa hakipo clear kwa kila mtu, na mtu yoyote asingeweza kukubaliana na kitu ambacho amekuwa kikifanya Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz anaonekana ni mtu mmoja ambaye ni mbinafsi sana, lakini pia hakutokuwa na huruma kutokana na mtoto wake, kwa sababu kila mmoja anajua kabisa Naseeb Junior ni mtoto wake wa damu, lakini pia ameweza kumtelekeza. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho hata wewe usingetamani kusikia stories za Diamond Platnumz juu ya mtoto wake Naseeb Junior. So Diamond Platnumz amekuwa akipata lawama nyingi sana, lakini ameonekana ni mtu ambaye hatojali na hajali kwa chochote kile kutokana na maisha ya Tanasha Donna Oketch na mtoto wake Naseeb Junior. So kitu hicho hapo ni kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu kibaya sana, na kila mmoja amekuwa akionekana kabisa kuto kupenda kitu kile pale ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, lakini watu wakijua wafanye nini na hawaelewi wafanye nini, so wameamua kuacha maisha ya watu yaende tu kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakiishi, lakini kila mmoja amekuwa hapendi kabisa na wala hataki kusikia juu ya issue za Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakikera sana, na kusema za ukweli amekuwa akimzingua sana Tanasha Donna Oketch, kitu ambacho watu wengi wamekuwa hawakipendi na watu wengi wamekuwa hawakifagilii kabisa kwa vile ambavyo yeye Diamond Platnumz amekuwa akivifanya. So all in all, kila mmoja anajua kila mmoja atakuwa na maisha yake, lakini at the end of the day lazima tu ujue kwamba haya ni maisha, na Tanasha Donna Oketch yupo katika harakati za maisha, na kulea mtoto ni kitu ambacho sio kitu kidogo kama vile ambavyo watu wanajua, lakini Diamond Platnumz ingekuwa anamsaidia Tanasha Donna Oketch, basi at least kitu hicho hapo kingeweza kuwa clear sana. So bwana Diamond Platnumz ni mtu ambaye kusema za ukweli tunaweza kusema kama kukera na kela kweli, kwa sababu Diamond Platnumz bwana sometimes ndiyo kweli ana pesa na kila kitu, lakini vitu anavyovifanya ni vitu ambavyo havipo sahihi kabisa, kwa sababu kitendo cha yeye kama yeye kuto kujali mtu ambaye ana familia yake ni kitu kimoja ambacho ni kibaya sana, na ni moja kati ya vitu ambavyo kusema za ukweli si vitu vya msingi kabisa, na wala sio vitu ambavyo kusema za ukweli kila mmoja angetaka kusikia kwa mtu wa karibu yake vikiweza kumtokea, bali Diamond Platnumz ni kama vile anafanyaga makusudi katika maisha yake na kama vile ni mkomesheni, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho ni kibaya sana katika maisha ya kawaida kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu kila mmoja anajua Tanasha Donna Oketch the way ambavyo amekuwa akiishi, so kila mmoja angeweza kumlaani Diamond Platnumz, na laana hizo hapo zingeweza kumuaffect kwa sababu ile ni damu yake Naseeb Junior, so angetakiwa ajishushe sana kwa Naseeb Junior. So Tanasha Donna Oketch yeye kama yeye ndo atajaribu kuamua kwamba je, kweli anastahiki au atataka kuja kwa maisha ya Diamond Platnumz tena au hatataka tena kuja. So kila kitu kipo under Tanasha Donna Oketch, na tunajua siku zote watu wengi ndio wamekuwa wakielewa kabisa Tanasha Donna Oketch ni mtu wa aina gani, na kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba it is not simple kuconvince ama kumconvince Tanasha Donna Oketch kuja kizembe.
Kwa Diamond Platnumz. Kitu hicho hapo kinabidi watu wafikirie mara tatu tatu, kwa sababu Tanasha Donna Oketch kila mmoja anajua ni mwanamke ambaye mwenye misimamo, mwanamke anaojielewa sana, so ni ngumu sana kumshawishi kizembe, kumshawishi kitoe eti ili mradi tu Tanasha Donna Oketch aje katika maisha tena ya Diamond Platnumz, bali kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye yupo smart sana, lakini pia ni mwanamke ambaye anajielewa sana, so kitu chochote ambacho angeweza kukifanya au maamuzi yoyote yangekuwa yako vizuri sana. So bana, Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli kuna question marks nyingi sana, na kitu hicho hapo kinatokana na vile ambavyo history yao ama zile vitu ambavyo zimeweza kutokea kati yao vimekuwa vikichanganya sana watu na kila mmoja amekuwa haelewi what will happen among them, kwa sababu kila mmoja amekuwa akiongea kitu chake yeye ambacho amekuwa akijisikia, lakini ile tunaweza kusema update ambayo ni ya uhakika kabisa, trusted, kusema za ukweli ni kama vile bado haijatokea, kwa sababu kila mmoja ameonekana kuongea chake ambacho yeye amekuwa akijisikia, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kimekuwa ni kibaya sana, na kila mmoja akiamini kabisa anything kweli can happen. Lakini bana, kwa Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz wamekuwa akiumiza sana watu vichwa, na kila mmoja amekuwa haelewi kitu gani ambacho kilitokea kati ya wawili. So bwana, kurudiana kwa Tanasha Donna Oketch, kila kitu kinaweza kutokea katika dunia hii hapa, kwa sababu dunia bwana ina mambo mengi. So kitu hichi kisingeweza kutokea, lakini kitu kile pale kingeweza kutokea, na vitu kama hivyo hapo ni vitu ambavyo ni vya kawaida sana katika maisha, kwa sababu kwenye maisha kuna mambo mengi sana na kuna situation nyingi sana. So kila mmoja angeweza kujua ni namna gani ambavyo kila mmoja anaweza kucheza na kila mmoja. So vitu kama hivyo hapo bana ni vitu ambavyo kusema za ukweli ni vikubwa sana, lakini pia ni moja kati ya vitu ambavyo ni vya kuchukua serious sana, kwa sababu kila mmoja anajua ni jinsi gani ambavyo Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch wameweza kutoka, lakini pia angepatikana mtu sahihi kabisa wa kuweza kuwaunganisha watu hawa hapa, basi kila kitu kingekuwa clear. Ndugu mtazamaji wangu, una maoni gani kutokana na issue hizi hapa ambazo nimeweza kukuambia? So ni time yako hiyo hapa ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini na kusema chochote kile ambacho wewe unathinki kabisa kitaweka kila kitu sawa, lakini pia watu wengine watapata shauku ya kuja kukuambia kitu gani ambacho wewe umemaanisha au nao watachangia kitu gani. So lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.